Ile risala ya Mtume ikaandikwa min Muhammad Rasulullah. Makureishi wakairudisha, wakasema sisi siku zote tunakufahamu kama wewe si mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa tafadhalini irudishwe kwanza, irakibishwe hii. Na mwandishi alikuwa ni Sayyidina Ali karamallahu wajha. Sayyidina Ali akamkatalia mtume kwamba mimi sifuti kata kata, mimi sifuti. Mtume kwamba ilete ni wapi? Mtume alikuwa nabii al-ummi, lakini an-nabii al-ummi sio munaofikiria nyinyi. An-nabii al-ummi sio munaofikiria nyinyi kwamba mtume hajui kusoma wala hajui kuandika. Lazima urudi kwenye darasa ufahamu maana yake ni nini. Mwenye kujua kuandika ni wewe, uhifadhi, sijui usome. Yeye alikuwa tayari keshafailiwa kabisa, anatoa vitu tu, mwenye kuandika ni wewe. Kwa hiyo Sayyidina Ali alikataa mtume kwamba ni wapi, ni hapa. Mtume mwenyewe akanini? Akafuta. Tuache basi huko. Na mimi kwa maana hiyo basi nimetekeleza amri ya wakubwa zangu. Sheikh Abdallah Daud, nimeambiwa nisifanye mawaidha, nijaribu kutoa wasfu wake kwa matayasara, na kwa hakika nina imani watu wa Kigamboni watakuwa na tarehe yake mzuri iliyokuwa sahihi kabisa, ambayo kwamba itatolewa wakati wa mazishi yake. Lakini mimi nitazungumza kwa matayasara. Nilikuwa namfahamu, nilikuwa ni ndugu yangu wa kulelewa na yeye, na alikuwa ni mtu wa karibu na mimi, na ameniwaga mpaka naondoka, tumewasiliana. Sheikh Abdallah Daudi amepata malezi katika ndani ya dini yetu ya Kiislamu kwa watu wakubwa sana watatu. Wa kwanza ni Said Hussein Kullatena, alikuwepo Kigamboni, mzazi wao kina Skaba Skuba. Malezi ya kwanza ameyapata kwake na amesoma kwa mzee huyo na kwa watu waliowakabidhi kwa kadri alivyomjalia Mwenyezi Mungu. Watu wa Kigamboni watakuwa wanajua zaidi alisoma vipi na akamaliza vipi. Lakini Said Hussein Kullateni akapiga tarbini yake, akaona hapana, nimpelekee mdogo wangu huyu Said Hussein bin Said Ahmad al-Badawi Jamal al-Layl. Atolewa Kigamboni akapelekwa kwa mzee Lushoto pale kusoma. Pale Lushoto amesoma takriba ya miaka 5. Fani yote ya Qur'ani ameichukua kwa Said Hussein bin Said Ahmad al-Badawi Jamal al-Layl. Na kwa hakika ukiambiwa umechukua fani kwa Said Hussein bin Said Ahmad al-Badawi Jamal al-Layl, inakuwa si mshangao kwako, kwa sababu wasomaji wingi sana wa East Africa, soma utakaposoma, lakini mwisho utagonga kwa Said Hussein bin Said Ahmad al-Badawi. Na Said Hussein bin Said Ahmad al-Badawi sivyo kama mnavyofahamu kwamba ni bingwa wa East Africa, hapana. Said Hussein bin Said Ahmad Badawi alitabiriwa na mwalimu wake kwamba utakuwa msomaji wa kidunia. Sasa historia hiyo tuiache kidogo, itakuwa ni ndefu zaidi. Na kweli lilithubutu hilo mbele ya Khalil Khusari, ambaye kwamba alikuwa ni Sheikh al-Qurrai. Alimkubali Said Hussein bin Said Ahmad Badawi kwamba kweli ni msomaji wa kidunia na hakutegemea kabisa. Tarehe hiyo tuiache. Na Sheikh Abdallah Daud amesoma kwa mzee pale. Mzee hakushtakia hata siku moja kukosa adabu kwake. Ni mtu alikuwa mpole sana, ni mtu alikuwa mwembamba, mtu mrefu, dhaifu sana ukimwona. Umbile lake linafanana, tabia yake inafanana umbile lake.
Tabia yake ilikuwa ya kiupole, hana mazungumzo mazungumzo. Basi yeye alikuwa akisoma pale kwa steli hiyo, hakuwa na kasoro ya aina yoyote. Amesoma miaka 5. Mlezi wake wa pili. Mlezi wake wa tatu ni Al-Habib Omar bin Hafidh, Darul Mustafa. Na huku mzee mwenyewe kwa mapenzi yake yeye mwenyewe alimwambia, sasa nakupeleka Darul Mustafa kwa Al-Habib Omar bin Hafidh. Nako huko takriban pia amesoma kwa muda wa miaka 5. Amesoma fani ya lugha ya Kiarabu, amesoma fani ya fiqh, amesoma fani ya nahau, amesoma fani ya balagha. Lakini yeye mwenyewe alipofika kule alijikita katika fani hizi mbili, ya lugha na fani ya qiraat. Kwa bahati mbaya ama bahati nzuri sikuweza kulihifadhi hili jina. Kulikuwepo Masri pale anasomesha fani za qiraat. Abdallah Daudi akapenda sana fani hii ya qiraat. Akimaliza kusoma huku anakuwa anakaa jalsa peke yake na huyu Masri anaendeleza fani ya qiraati. Na Masri akashangaa sana, wewe umesoma wapi? Akawa anajieleza kwa huyu sehemu aliposoma, anashangaa, si kawaida manake. Kwa hiyo akasoma pale pia kwa muda wa miaka 5, akakamilisha viraa 7 kama sikosei. Lakini mpaka sasa hivi Abdallah Daud ana viraa 10. Naomba niwe mkweli, kwa sababu watu wengi sana wanakuwa na hawa katika kueleza tarehe, na ni tatizo kubwa sana limekuwa. Maumbile ya binadamu ambaye kwamba anafanana na kazi hii ambayo kaifanya huyu, basi mara nyingi sana huwa unapenda kama huyu amekuwa mwanafunzi mzuri wa kupita kiasi, utaka kujifananisha kwamba na mimi nilikuwa nimemsomesha. Lakini kwa kweli maalumati ya Abdallah Daudi yametokea Lushoto na Kigamboni na Yaman, na akija hapa Dar es Salaam tayari amewiva kwa kiraati. Nakumbuka mimi mzee wangu Ustadh Alhad Omar, Mungu amhifadhi, katika mabingwa wa kusoma Qur'ani, kanitamkia yeye mwenyewe, huyu kijana hatumuwezi sisi, usiseme uongo. Akarudi akaweza kushiriki mashindano ya kidunia Irani, mashindano ya kwanza Irani alichukua nafasi ya pili. Lakini kwa mujibu wa majaji, mimi nafahamu kwa sababu kwa ni mtu wangu, kwa mujibu ya majaji walikuwa yeye ni nafasi ya kwanza, lakini Irani na wao wana taratibu zao. Amesomesha pa kusomesha vizuri Malaysia, amesomesha London, amesomesha na sasa hivi alikuwa anasomesha Kigamboni, mwanafunzi wake mkubwa South Africa pia amesomesha. Mwanafunzi wake mkubwa tunayo Ustadh Salim pia hapa amepokea kiraa kwa Abdallah Daud. Haya ni machache niliyofahamu kwa Abdallah Daud. Nisiendelee sana nikaongea na mengine sio kuwepo, lakini watu wa Kigamboni nadhani hawatanambia nimekosea kwa haya niliyojua mimi. Kwa hiyo palipobakia watu wa Kigamboni watakamilisha. Na waomba radhi ikiwa atakuwa nimewakwaza kwa chochote. Na hapa nilipofikia, wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Watukufu mliohudhuria katika jambo hili la huzni, hayo machache mliyoyasikia kwa mmoja miongoni mwa walezi, kwa sababu nyumba ambayo amepata malezi Hao ndio watoto wa mwenyewe Bwana. Jambo liko namna hii. Sasa hivi tukiangalia saa pale ni tunaswali saa ngapi? 2:05. Mimi naomba kabla sija
Babdeomiladu Online TV pamoja nawe katika kheri.